Ni siku nyingine tena tunakutana kwenye Swahili Times na hii ni SK Smart Knowledge. Jina langu ni Doreen, niko na Noreen, lakini pia tunaye cameraman anaitwa Michael Kilo ambaye anasababisha haya yote, si ndio?
Mhm. Mhm.
Na imani kwamba weekend yako ilikuwa njema kabisa, nzuri, na kama ilikuwa mbaya, ulikuwa unaumwa, basi pole pole sana. Unachotakiwa ni kumwona daktari ili tuweze kuponya haya magonjwa ambayo tunaumwa kila siku.
Mm.
Unajua binadamu ameumbiwa kuumwa bwana.
Mm, kweli.
Kwa hiyo jitahidi sana uende kumuona daktari. Leo tumekuandalia vitu vizuri kabisa kwa ajili yako wewe ambaye pengine una tatizo hili, lakini pia kwa kila mmoja, kwa sababu hili tatizo huwa linampata kila mtu yani anaweza kulipata kwa wakati wowote ule.
Mm. Ni la kila mtu. Yeah.
Leo tumekuandalia vitu gani vya kufanya ama namna gani ya kufanya ili kukabiliana na hasira.
Yes, namba 1, jaribu kutafuta solution ama njia ya tatizo ambalo limekuwa likijirudia rudia. Tukisema hivyo tunamaanisha kwamba inawezekana kukaa kuna vitu ambavyo vinakukera ambavyo vinatokea mara kwa mara vinavyokupatia hasira yako. Mfano labda watoto ambao wamekuwa wakiangalia TV kwa muda mrefu na wewe umekuwa ukikwazika kwa kile ambacho wanakifanya.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo jaribu kutafuta solution. Ficha remote, weka chumbani, tumemaliza mchezo.
Tumemaliza mchezo
Ama sehemu unayokaa labda unagombana kila siku na mpangaji mwenzako.
na mpangaji mwenzako ama
Ama tafuta sehemu nyingine ya kwenda, maana kila ambacho unapitia kila siku na maanisha kwa hasira sio nzuri kwa afya yako na itasababisha pia kupata vitu ambavyo sio vizuri, unahatarisha afya yako kwanza.
Kabisa. Namba 2, jifunze utani. Kama wewe sio mtu wa utani, ama ukitaniwa tu unapata hasira kali, unataka kupigana bwana. Sasa kama wewe unaweza kutania, basi na wewe jifunze kutaniwa, si ndio?
Kutaniwa pia.
Take it easy, kwamba ni utani, jifunze kwamba huu ni utani bwana, natakiwa ku take it easy, ili usiweze kila wakati ukawa una hasira, unataka kupigana, unataka kufanya hivi na hivi kwa sababu tu mtu fulani amekutania.
Yeah. Na hii hata kwenye mashabiki wa mpira. Mtu anamtania mwenzake, siku akifungwa akitaniwa basi anakuwa na hasira nini na nini. Kwa hiyo jifunze kwamba mimi huwa nawatania wenzangu, kwa hiyo na mimi pia nitataniwa pia vile vile.
Oho. Yeah.
Nikitaniwa nisichukulie vitu serious kwa sababu ni utani.
Yep, na katika mpira kuna watu wengi wanafanya vitu vya ajabu.
Yeah.
Mwingine mpaka anamchoma kisu kwa sababu tu labda amemtania, unajua timu na timu, amemtania basi anaamua kufanya kitu chochote kibaya.
Yes. Namba 3, kama unaona una hasira au umepatwa na hasira, basi jaribu kuhesabu 1 mpaka 10.
1, 10.
Ukiona hasira yako inazidi, endelea mpaka 100, kwa sababu kwa kufanya hivyo wataalamu wanasema utausaidia moyo wako kuweza kutulia.
Kutulia.
Kama una mapigo yako ya moyo yanaenda faster, yanaenda kasi, basi kwa kuhesabu vile utausaidia kupoa na kuweza kwenda kwenye hali yake ya kawaida.
Yes. Yanapoa. Yep, unaona bado, endelea.
Jaribu kuhesabu. Fika hata 1000.
Yes, tafuta, ondoka kwenye sehemu ambayo inakupatia hasira. Kuna mwingine anakuta sehemu kabisa anaona hii sehemu kabisa mimi hapa napoelekea hapa naenda kufanya vitu vya ajabu.
Napa
Hasira yangu inaweza kupanda muda wowote. Ama labda mnazungumza, unajua katika utani au mnaongea kwenye group la watu au hata kubishana.
Hata kubishana, ile kubishana unaona hapa, hapa nakwenda sio
Unaona haya mazungumzo yanapoelekea mimi kabisa yatanishinda. Kwa hiyo jaribu kuondoka mapema ili uweze kuzuia mambo mengine yasifanyike, si ndio? Kwa namna hiyo kuna ile hali fulani ya labda kupigana.
kabisa. Unaepusha vitu visitokee vingine.
Wengine mpaka wanarushana chupa huko kwenye labda sehemu za starehe bwana. Unaona kabisa mazungumzo tunapoelekea huyu jamaa anapoelekea huyu.
Sio.
Hapana. Kwa hiyo wewe jaribu kuondoka mapema ili uweze kuepusha vitu kama hivyo.
Ni kweli kabisa. Lakini pia inayofuata namba 5, si ndio? Namba 5, vaa viatu vya yule mtu ambaye amekutia hasira. Kwa sababu mtu mwingine anakuta amekukosea, alafu umepata aidha amekukosea au amezungumza kitu ambacho wewe kimekupa hasira au amekutania, basi wewe vaa viatu vyake.
Yeah.
Alafu jiulize, ingekuwa ndio mimi kwa kitu kile ambacho amekifanya, je, mimi ningereact namna gani?
Ningechukulia vipi?
Ningechukuliaje? Ukuta wakati mwingine wewe ndio ukaonekana sasa kumbe ndio una makosa.
Una makosa kweli?
Kwa hiyo kwa namna ile itakusaidia kwamba lakini hapa inawezekana hata ningekuwa mimi ningefanya hivi.
Ningefanya hivi. Au pengine labda Aliweza kuzungumza hivi, labda alikuwa na maana yake mwenyewe. Pengine mimi nikaichukulia ile haraka haraka na hasira tena, mwingine ana hasira za karibu, nikafanya hivi. Kumbe pengine hata alikuwa hakuwa na maana hii, maskini alikuwa tu ana nia yake nzuri tu. Kwa hiyo jaribu kuvaa viatu vya mwenzako. Namba sita, tafuta neno ambalo litakufanya utulie. Kuna maneno fulani hivi ambayo ukiwa unayazungumza mara kwa mara wakati wa hasira, basi itakusaidia kutulia. Mfano, relax, relax. Achana naye, achana naye, achana naye.
Tulia, tulia.
Tulia.
Noreen, tulia.
Tulia, tulia. Haya ni maneno ambayo yanaweza kukusaidia kutulia kabisa na kupunguza hasira yako kwa kufanya hivyo. Unaweza ukawa pengine bwana kwenye daladala huko, umegombana na konda tena au mtu mwingine tena, unajua mambo huwa yanatokea.
Achana naye, achana naye.
Unaweza Hebu achana naye. Tulia, tulia. Relax, relax. Hivyo. Chukulia kawaida. Take it easy, take it easy.
Yeah.
Haya ndio maneno ambayo unaweza ukasema na maneno mengine zaidi ambayo pengine unayo ukawa unazungumza kwa kurudia rudia ili uweze kutuliza hasira yako. Haya ni mambo sita, mtazamaji, ambayo tumekuandalia kwa siku hii ya leo, namna gani ya kuweza kukabiliana na hasira. Tunajua hasira, kila mtu ana hasira.
Yeah, kabisa.
Inawezekana ukawa sio tatizo lako, kuna wale ambao ni matatizo yao, yani hasira, yani yeye usifanye kitu tu kidogo anakuwa na hasira, anaweza akakupiga chupa, yani kitu chochote kile kilichopo mbele yake basi anakupiga nacho. Huyo sasa ni tatizo, si ndio? Lakini tumezungumza kwa ujumla sasa namna gani ya kuweza kutuliza hasira yako pindi ambapo inaweza kulipuka kwa wakati wowote ule. Mimi naitwa Doreen, nipo na Noreen, lakini kumbuka kwamba hizi tips zinaendelea tena, ni nyingi tu. Tukikutana tena wakati ujao, basi tutamalizia na yale yote ambayo tumeyabakisha, pengine katika zile ambazo zimebaki ndizo zikakusaidia zaidi.
Yeah, kweli kabisa.
Yeah.
Tukutane wakati mwingine. Kwa heri.